Hayo yamebainishwa na Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Geita, ndugu Andrew Mnunke, wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari wakati akizungumzia uzinduzi wa kampeni za chama hicho zilizopangwa kufanyika Septemba 2 mwaka 2025 wilaya Bukombe mkoani Geita, huku akifafanua kuwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 hadi mwaka 2025 imetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo yenye thamani zaidi ya trilioni 1.
Uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Tutakuwa na uzinduzi huo tarehe 2 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2025, na uzinduzi huu tutafanyia jimbo la Bukombe. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuwapa taarifa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia nitoe taarifa kwa wananchi wote wa mkoa wa Geita ya kwamba jambo letu kubwa lililokuwa linangojewa kwa hamu sasa linakwenda kufanyikia Bukombe. Kwa hiyo naomba wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wananchi wote tukutane Bukombe, viwanja vya Mwenge pale Uyovu, wilaya ya Bukombe. Kwa hiyo tutaanza ratiba yetu mapema sana. Tunatamani ratiba yetu ianze mapema majira ya mchana kwenye saa 6, lakini mpaka saa 11 tutakuwa tumemaliza zoezi la uzinduzi wa kampeni. Lakini kabla sijatoka hapo, zoezi la ufunguzi wa kampeni litaenda sambamba na kukabidhi ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025-2030. Kwa sababu tunapokwenda kuzindua ilani moja, lazima tujue yale ambayo yamefanywa na ilani iliyopita, ilani ya 2020-2025. Katika mkoa wetu wa Geita, ilani ya 2020 hadi 2025 imetuletea kiasi cha trilioni 1.44 kama mkoa kwa kipindi hiki cha miaka mitano, na miradi nadhani waandishi wa habari kote mmefika, mmeona miradi ambayo imetekelezwa kwenye mkoa wetu. Tumekuwa na miradi ya kisekta, tumekuwa na miradi ya kimkakati kila mahali, na tumekuwa na miradi ya kimkakati mikubwa. Kwa mfano, tumekuwa na soko la samaki pale Chato, tumekuwa na chuo cha viumbe hai pale Chato, lakini stendi ya Chato, tumekuwa na stendi na soko pale Bukombe, na zoezi linaendelea kwa gharama ya bilioni 22 kwa ajili ya ujenzi wa stendi na soko pale Bukombe. Lakini pia tuna ujenzi wa stendi ya mabasi pale Nyang'hwale kwa zaidi ya milioni 608. Lakini pia machinjio ya kisasa yako pale Mpomvu Geita Manispaa. Lakini pia tunalo soko la machinga pale Katoro, lakini pia uwanja wa mpira wa Magogo ambao bado katika hatua za kuendelea. Lakini katika sekta mbalimbali yako mambo makubwa sana yamefanywa katika sekta mbalimbali, tukianza na sekta ya elimu. Sekta ya elimu zimejengwa shule za msingi. Shule za msingi ambazo zimejengwa katika mkoa wetu, tulikuwa na shule kama 581, lakini mpaka sasa tuna shule za msingi 757 kwa mkoa mzima, kwa kuna ongezeko hapo la shule. Lakini shule za sekondari zilizojengwa kwenye mkoa wetu ni 115 kwa kipindi cha miaka hii mitano. Lakini pia shule ya wasichana ya sayansi nadhani mnaifahamu hapo, ambayo imejengwa kwa zaidi ya bilioni 3. Lakini pia tunayo shule ya amali pale Mbogwe inaendelea. Lakini ukiingia kwenye sekta ya afya, kwenye afya tunazo hospitali za wilaya katika halmashauri zote. Kila halmashauri imepata hospitali mpya ya wilaya, lakini katika hospitali ya Geita hapa imefanyiwa ukarabati. Lakini pia kukamilika kwa majengo ya huduma za dharura kwa maana ya EMD Bukombe, Katoro na Nyang'hwale. Lakini pia zahanati zimejengwa mpya 25 katika mkoa mzima na vituo vya afya. Lakini pia katika sekta ya madini, uzalishaji wa dhahabu umeongezeka sana katika kipindi hiki kutoka tani 18 mpaka tani 27.
Lakini pia ongezeko la fedha za kigeni kutoka dola milioni 72 mpaka dola milioni 92 kutoka kwenye uchimbaji wa dhahabu.